Mzee wa miaka 82 Thomas Nkosa, mkazi wa manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, amewalalamikia wakala wa barabara mkoa wa Rukwa kwa kile alichodai wanataka kumdhulumu shamba lake lenye ukubwa wa zaidi ya hekari 2.2 aliloanza kumiliki tangu mwaka 1960. Judy Ngonyani ndiye anayetueleza zaidi.
Akizungumza na Azam News, Mzee Nkosa amesema kuwa awali mradi wa barabara kuu ya Tunduma Sumbawanga ulivyoanza kujengwa kwa kiwango cha lami, wakandarasi wa ujenzi wa kipande cha Laela Sumbawanga ambao walikuwa ni kampuni ya Aslef Bam walimuomba kukodi eneo la shamba lake kwa ajili ya kufanyia shughuli zao ikiwemo kutunza baadhi ya mitambo yao ya ujenzi wa barabara kwa ahadi ya kumaliza shughuli hiyo na kumrejeshea eneo lake, na mara baada ya ujenzi kukamilika mambo yakawa tofauti.
TANROADS walipofikia eneo hili walikuja kuniomba ruhusa, wasema, mzee, tuazime shamba lako kwa muda, tutakapomaliza kazi zetu kwa muda tutakurudishia shamba lako. Walikusanya vifaa vyao vyote wakaenda. Hakuna aliyerudi kuniambia kwamba mzee, ulituazima shamba lako au tuliazima shamba lako, tunakurudishia shamba lako. Hakuna aliyerudi kuniomba. Kumbe kati ya hawao kuna wengine ambao wamejibana kwamba huyu mzee tena hujulikani hapo tena penye shamba lako.
Hata hivyo, malalamiko hayo yakaungwa mkono na aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na mtoto mkubwa Mzee Nkosa.
Niomba kwamba nitafute wananchi wawili wenye kuwa na maeneo ya kutosha kwa ajili ya kuweka vifaa mbalimbali. Ndipo nilivyomtafuta mzee Thomas Nkosa na akakubali, na makubaliano ilikuwa ni kwamba baada ya mradi kuisha basi arudishiwe eneo hili. Cha ajabu na ninasikitika kwamba mpaka dakika hii mzee Thomas Nkosa hajawahi kurudishiwa.
Kuja kuazima ili eneo kwa muda kutoka mwaka 2012 mpaka 2015 wanapokabidhi mradi serikalini, ndipo wangemkabidhi na mzee shamba lake. Kumbe hao Aslif and Bamu International waliomba ruksa tu kwenye eneo la mzee ili walitumie kwa muda, na barua ya makubaliano tulisaini hii hapa.
Ilinilazimu kufika kwa meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Rukwa ili kuweza kupata ufafanuzi wa malalamiko hayo, na meneja wa wakala wa barabara mhandisi Masuka Mkina akafafanua zaidi.
Bwana Nkosa alifidiwa ardhi, alifidiwa na mazao ambayo yalikuwemo ndani ya eneo hilo, na kwa hiyo baada ya fidia Bwana Nkosa hana haki tena ya kurudi nyuma na kudai kwamba anataka eneo lake, kwa sababu katika mkataba ambayo alisainiana ilikuwa ni la kutwaa eneo, kufidia eneo na kulitwaa.
Judy Ngonyani, Azam News, Rukwa.